Karibu katika chaneli yetu ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, mimi naitwa Sallam Ahmad Sallam Sharaf, wengi wananiita mkubwa wa masharifu. Vijana wangu ambao nafanya nao kazi kidogo. Assalamu alaikum wanazuoni. Kwa leo sitaongea sana, nadhani jana niliongea kwa sababu ndugu yangu Babutale Hamis Shaban Taletale alikuwa ndani ya huzuni kubwa, lakini nadhani kwa sababu ya leo tunahitimisha, ni vizuri akaongea yeye yale ambayo anaweza kuyapeleka kwa watu ambao walishirikiana naye kwanza mwanzo mpaka siku ya mwisho. Inshallah. Karibu Shabani Taletale Hamis.
Na basi inaonekana kwamba kuna maneno kwamba anasema kwamba maneno mazuri zaidi ni kimya. Hamjamuelewa bado alivyozungumza hapa? Nadhani wote tumemwelewa kwa kina sana kwa kule kunyamaza kwake. Na hata sisi huwa tunaambia kwamba lingania watu bila kutoa sauti. Wakasema utawalingania vipi watu bila kutoa sauti? Wasema kwa tabia zako kwa unalingania watu kwa sababu sasa nikurudishie tena mwenye sallam.
Okay. Yeah, shukran Sheikh. Naomba nikaribishe ndugu Nasib Abdul Juma Isaac almaaruf kama Diamond aje kusema chochote hapo kwa leo. Asante.
Karibu sana.
Assalamu alaikum. Mimi kwa niaba, najua yeye mwenyewe angependa kuzungumza mengi. Sitasema kwa niaba ya familia, ila nitasema kwa niaba ya kampuni zake anazoziongoza. Sisi tunasema kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaamini kila kitu ni mipango yake yeye, na mipango yake yeye ni bora kuliko yetu sisi, na hatuna budi zaidi ya kumshukuru. Lakini tunashukuru watu wote ambao wamekuwa na sisi bega kwa bega katika kipindi chochote, kwa sababu ni kipindi kigumu sana na kisingekuwa rahisi na tusingeweza kufanikisha pasipo watu. Sisi tunashukuru sana, lakini kikubwa tungemuomba bosi wetu Bustale, tunajua anapita kipindi kigumu, lakini aendelee kuwa strong kwa sababu Mwenyezi Mungu humpa mtihani mtu ambaye anamwamini ana uwezo wa kuukabili pia. So mfanye Mungu awe proud, amini kama nimekupa mtihani na madamu wangu umeweza kupitia vizuri kushinda mtihani, na sisi tuko bega kwa bega na wewe. Lakini ukiacha hivyo pia tunaamini umekutana vitu vingi sana na umeweza vyote kuvishinda, na katika hili tunakuamini unaweza kulishinda na ukaendelea sisi kutuongoza vizuri. Lakini sio sisi tu, kuna sehemu na baadhi ya vitu vingi ambavyo unatakiwa uendelee kuviongoza, na tunaamini utazidi kuviongoza vizuri. Na katika kama nilivyosema mwanzo, kila mtihani unakuja katika kumjenga mwanadamu, katika kumkumbusha kitu mwanadamu, katika kukufanya uwe bora zaidi. Mwenyezi Mungu ana makusudio yake. So sisi tunakuamini na tunaomba usituangushe, na Mwenyezi Mungu akutie nguvu na subira katika kipindi hiki kigumu. Asante sana.
Barakallahu fiku alaika, hakika amenena. Ngoja nimpe kwanza sallam kwanza, alafu baadaye nitarudi mwenyewe.
Shukran, shukran, shukran Sheikh Nasib Abdul Juma.